Ulishawahi kufikiria kuja kuwa mchorwa tattoo, yaani mchorwa tattoo katika mwili? Au ulishawahi kufikiria kuja kuchora tattoo katika mwili wako? Sasa watu wengi wamekuwa wakitamani kuchora tattoo katika miili yao, ila wakishachora hawataki kupiga pasi au kufuta kabisa. Tattoo ni kitu chochote ambacho kinaashiria kitu fulani, au naweza nikasema ni alama. Kiufupi tu, tattoo ni alama yoyote inayokaa sehemu yoyote, aidha ukutani, yani kitu ambacho kimechorwa na kina uwezo wa kuonekana kwa macho ya kibinadamu, hiyo ni tattoo. Ila nitazungumzia tattoo katika mwili wa binadamu. Maskini huwa hawatamani kuchora tattoo kabisa katika maisha yao, ila matajiri na masuperstar duniani wao huwa ndo wanapenda kuchora tattoo katika miili yao. Kuna baadhi ya matajiri wakubwa duniani hawana tattoo kabisa katika miili yao. Ila sasa kwa nini watu wengi huwa wanapenda kuchora tattoo? Nikija kwa wasanii, wasanii wengi wanapenda kuchora tattoo kwa sababu iwe ni alama au ishara ya kuashiria kitu fulani, pengine ni alama ama nyakati za mafanikio yao. Kuna watu wengi wameweza kuchora tattoo katika miili yao, wengine wanachora ishara fulani, mfano kuna wanaochora misaraba katika miili yao, wengine makanisa, wengine watu wao wa karibu, au hata majina ya watu wanaowapenda au watu ambao washatangulia mbele za haki. Nikisema mbele za haki, maana yake wameenda kwa Mungu Baba. Kuna tattoo na kuna watu wanajichora matattoo. Sasa miamba hii yenyewe haijachora tattoo, bali imejichora matattoo. Kuna watu wamefanya surgery, unaweza ukasema basi huyu si binadamu tena, amegeuka kuwa kiumbe kingine cha tofauti kwa sababu ya jinsi anavyoonekana. Miamba hii ilikuwa hapo awali walikuwa ni watu ambao wapo kawaida na hawakuwa na tattoo hata moja katika miili yao, ila hivi sasa wamechora tattoo na kujibadilisha kabisa kila aina ya ngozi yao, hata mzunguko wa damu yao. Binadamu yoyote hawezi kusaidiwa wala kuponyeshwa na damu yao, bali wao wanategemea damu safi kutoka kwa watu ambao hawajawahi hata kuchora tattoo. Je, hayo maisha na wewe unayapenda ndugu yangu? Najua ukiwa superstar mkubwa nchini mpaka duniani kiujumla, utasema na mimi ngoja nichore tattoo. Ndugu yangu, kama unachora tattoo basi wewe chora, maana hilo litakuwa ndilo chaguo la moyo wako. Sasa tuzungumzia wa miamba ambao wamejichora matattoo na siyo tattoo. Nikisema matattoo ni zaidi ya mnembo moja katika mwili. Nikisema matattoo maana yake inamaanisha ni nembo zaidi ya moja katika mwili wa binadamu, ila tattoo huwa inaweza kawa ni nembo moja tu kwenye mwili na ukalizika na nembo yako hiyo moja, ila hawa miamba wamezidisha, yani mwili mzima wamechora tattoo. Sasa kwenye viini vya macho wamechora nako tattoo. Ala, ala, ala. Sifa ya mtu mwenye tattoo huwa hapendi kuchora tattoo sehemu ambapo hapaonekani, yani anachora tattoo ili watu waweze kuiona sehemu ilipochorwa, hata ikichorwa sehemu ambapo tunajua ni sehemu inayoitwa sehemu ya siri, ataonyesha tu imradi watu waone kwamba pamechorwa tattoo sehemu hiyo. Ala ara, wewe umepewa ulimi mmoja, ila kuna watu wanatamani kuwa na ndimi mbili. Sasa yeye aliamua kwenda kugawanya ulimi apate ndimi mbili, na siyo peke yake tu. Nazungumzia hawa miamba ambao wamefanya surgery, wamechora tattoo, miili yao tu imebadilika tofauti na jinsi Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Alo, alo, hii dunia inapoelekea sasa, tutakuja kuwa na vizazi vya matattoo na siyo tattoo tena. Yawezekana na wewe ndoto yako siku moja uje kuwa mchorwa tattoo au mchoraji wa tattoo, kuchora tattoo au kumchora mtu tattoo. Sasa miamba hii, angalia sasa jinsi muonekano wake ulivyo. Macho yake yamekuwa ni meusi tofauti na binadamu yoyote. Hakuna mwanadamu anayezaliwa akawa hivi. Siwezi kuhukumu uchorwaji wao wa tattoo. Kama tattoo wameifanya ni sanaa, except to you, ni wao. Ila sasa nakushauri wewe ndugu yangu, chora tattoo, usijichore matattoo, maana utabadilisha muonekano wako. Ila kama unapenda kubadilisha muonekano wako, it's Up to you. Hawa ndugu zangu nimependa sana jinsi walivyo, kwa sababu wamekuwa ni aina ya midori, siyo binadamu tena. Ila mimi nawapa respect sana kwa sababu wameongeza ubunifu katika mwili wao, wameongeza vitu vionjo kama unavyoona, yaani ni hatari, ni hatari, ni hatari na nusu. Sasa homework ni kwako. Je, unachora tattoo? Ah, we, tattoo ina raha yake. Isingekuwa na raha yake, mastaa duniani wasingetamani kuchora tattoo. Je, unajua kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya tattoo? Tattoo ni nembo kama nilivyokuelezea, lakini hakuna kitu chochote duniani ambacho hakina mwanzilishi au hakina mwanzo wake. Sasa unataka kujua asili ya tattoo ni nini? Sasa ngoja niweke kituo hapo, ila the next week nitakuletea tattoo nani aliianzisha, mtu wa kwanza kuchora tattoo duniani alikuwa ni nani, na ni nani aliyeanzisha surgery duniani? Kwa nini watu wengi wamekuwa wakipenda kufanya surgery? Sasa kazi ni kwako. Shusha comment yako hapo chini kama unamjua mtu wa kwanza kuchorwa tattoo au kuchora tattoo, niambie ni nani na ni nani mtu wa kwanza duniani kufanya surgery, niambie. Hatari, hatari, hatari na nusu. Shusha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kulike ili wa kwanza kupata taarifa mpya. Na hii ni Talk Point 2 ndani ya Voco TV. Mimi ni Vode Fribeti. We go.